Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Septemba 2, 2023. Nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama habari kubwa za magazeti. Basi bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ikiwa leo ni Jumamosi pendwa kabisa ya tarehe 2 Septemba 2023. Hapa tunakuja na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Maxi Nzengeli azua hofu, kocha atoa tahadhari mapema hatari. Wana mechi ijayo imeelezwa hapo, na sasa wanachama Onana wapewa kazi maalum, mechi ijayo pia imeelezwa hapo. Wana kumekucha Kafu Super League, sasa mambo yanakwenda kwa mazuri hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti, mambo ni moto. Gazeti nyingine ni gazeti la Mwanahabari ambalo linasema msanii Haitham Kim afariki dunia akiwa hospitali ya rufaa Temeke. Pia kisa ngoma Baleke bosi Simba alamba na ubingwa. Bwana, gazeti hili hili la Mwanahabari linasema beki wa Yanga Kibabage aongezwa Taifa Stars na kiungo Simba Yanga, hii inatisha ya nchini ya kocha Gamondi. Kiungo huyu ni balaa. Gazeti lingine gazeti la Mwanahabari ambalo linasema Dr. Mpango asema rais anapanga safu ushindi kuelekea 2025, na Samia asema mkasimamia kiapo, awataka wateule wakiisha kiapa chao kusimama katika nafasi zao. Ataka spidi katika kuleta maendeleo na kuwatumikia wananchi. Hii ni baada ya kuwachagua baadhi ya viongozi, mfano kama waziri wa sanaa na michezo na utamaduni sasa hivi ni mwingine. Sasa Dr. Slaa apigwa chini hadhi ya ubalozi na Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi. Gazeti la Wamachinga Spoti ambalo nasema Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine, huyu ni Mtanzania. Aishi Manula aanza mazoezi mapema Simba, na Mjerumani Middendorp ndiye kocha mpya wa Singida Fountain Gate. Azam TV sasa kuonyesha ligi ya Kenya miaka 7 bilioni 23. Na gazeti la Wamachinga amesema Rais Samia ataka spidi kwa wateule, Dr. Kusiluka ahimiza maadili kwa makatibu manaibu wakuu. Na chuo cha DMI chapongezwa kwa kutoa elimu ya ubaharia Zanzibar. TANAPA yatoa onyo kali juu ya vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi za taifa inaendelea. Rais Samia amvua hadhi ubalozi Dr. Slaa. Gazeti la Wamachinga Spoti ambayo asema milioni 130 za NMB kusapoti bonanza la wabunge leo. Diamond amesaidia kukuza mziki wa Afrika Mashariki na mrithi mikoba ya Hans Pluijm. Huyu hapa ameelezwa hapo ni gazeti hilo. Na Aishi Manula aanza mazoezi mepesi. Huyu ni kipa namba 1 wa klabu ya Simba baada ya kuwa muda mrefu hayupo katika mchezo na kutokana na majeraha aliyoyapata. Gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari ambalo sema Rais Samia ataja sababu za mabadiliko baraza la mawaziri. Rais Samia asema pia Samia kuzindua jengo la posta Arusha. Huu ni ukurasa wa 4. Wananchi Ngorongoro waliokwenda Msomero wakoshwa na huduma bora zilizopo. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ambao sema Taifa Stars hakuna kulala, Gamondi abadili mapigo Yanga, Simba Spoti kazi kazi kimataifa, na wasanii wamlilia Haitham Kim. Gazeti la Uhuru ambao sema Lester Dr. Samia andika historia kuzungumza na majaji wakuu nchi 16. Gazeti la Habari Leo michezo ambao sema Kibabage aongezwa kikosi cha taifa. Gazeti la Habari Leo linasema Samia abana viongozi, awataka wakawe chachu ya mabadiliko ya maendeleo, awakumbushe kutochukulia poa kiapo cha maadili, na Dr. Mpango awataka kusimamia falsafa za rais. Dr. Slaa avuliwa hadhi ya ubalozi. Gazeti la michezo Nipashe linasema Simba yaongezewa dozi kwa mastriker, yaongeza dozi kwa mastrika, na Al Merrikh yavunja mapumziko Yanga. Newcastle yatupwa kundi.
Makundi kama unavyojua ameshatoka, basi usisite kupita Hawaje Sport TV kujaribu kutazama. Robertinho atambulisha mbinu mpya huku Manula akirejea katika mchezo. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe ambalo linasema Samia anika siri pangua ya mawaziri. Anayedaiwa kunajisi wa wanawake atoroka akiwa mabusu polisi na matatani tuhuma kuwa mkwe kisa kutolipa mahali. Gazeti la Nipashe. Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ambalo linasema Mbowe atoa msimamo wa maridhiano katiba. Samia asema ni kivumbi mwakani. Hii anazungumzia masuala ya uchaguzi, ashaanza kudogeza. Amtaka waziri Mchengerwa kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ataja siri za mabadiliko, akigusia mageuzi ya ufanisi katika kuwahudumia wananchi. Mpango asema ni mabadiliko ya magoli. Kinana agusia ilani. Hili ni gazeti la Mwananchi ambalo linanipa nafasi mimi kuweza kwa siku ya leo kusema nimefika tamati ya magazeti ya leo. Mimi naitwa Joseph Nipo, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Sina la ziada. Tukutane muda na wasaa mwingine.